Huwa alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu fasubhana. Kuna muujiza hapa nyuma umetajwa, muujiza mkubwa sana. Anasema Mola ameweka kwenye miti mibichi moto. Ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, ameweka kwenye miti kila utakapoona mti mbichi popote, yani mti ambao haujakauka, ujue ndani kuna moto, na huo moto kauweka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnajua kama mti ili uwe mbichi ndani yake kuna maji, si mnafahamu? Mti ili uendelee kubaki hai inabidi ndani yake kuwe na nini? Na maji. Yakulu Maulana waja'alna min alma'i kulla shay'in hai, ndani ya mti kuna maji, ndio maana mti ukanawiri, sio? Halafu mule mule kwenye mti wenye maji Mola kaweka moto. Amechanganyisha Mungu maji na moto sehemu moja, na elimu inasema dhiddani la yajtamiani, vinyume viwili havikutani. Huwezi kuweka moto na maji vyote vikaendelea kuwepo, haviwezi kuendelea kuwepo. Ukiweka maji na moto kwenye chombo kimoja, ikiwa moto utakuwa mwingi, utakausha maji, maji yatakaushwa na moto. Nanielewa? Kama kuna moto kwenye chombo ukatia na maji, halafu moto ni mwingi kuliko maji, maji yatakaushwa na moto. Na kama maji yatakuwa mengi kuliko moto, moto utazimwa na maji. Maji na moto havikai pamoja, mnanielewa? Aya, Mungu kaweka kwenye mti, kwenye mti kaweka vyote na hakuna kilichokufa. Ndani ya mti kuna maji na moto humo na vyote vinaishi. Amesema subhana. Tunafahamiana? Amesema subhana. Subhana la tustamalu illa fil umuri alajiba. Fa idha kana al-amru ajiban ya muslim faqul subhanallah. Likitokea jambo la ajabu la kushangaza useme vipi? Useme subhanallah. Na Mungu anafurahi akikuona umesema subhanallah.